Ni wakaribishe sana ndugu waandishi kwenye sehemu maalum, na nadhani wiki mbili zilizopita nilizungumza kidogo wakati tunafanya press conference ya kuzindua sehemu ya miradi ambayo Smart Generation tumekuwa tukiifanya. Kwa nianze kwa kujitambulisha, mimi naitwa Caesar Redemptus, ni CEO wa taasisi ya African Smart Generation ambayo tunajihusisha na masuala ya vijana katika kuhakikisha kwamba tunatengeneza kizazi makini ambacho kinaweza kuwa kina ushindani na kinaweza kuwa na maarifa sahihi katika dunia ya leo, ili kuweza kushindana na kuweza kutengeneza future ambayo kila kijana anatamani kuwa nayo ama kuijenga. Lakini moja kati ya vitu vingine ambavyo tuliviahidi kuvifanya siku za hivi karibuni ni kuzindua programu yetu ya vitabu ambayo leo kimsingi tumekuja hapa site kwa ajili ya kufanya hilo zoezi ambalo tulikuwa tumelizungumza siku kadhaa zilizopita. Labda kurejea kidogo tu kwa ufupi ni kwamba Smart Generation tumeifanya partnership na ni mchakato ambao ulichukua takriban miaka 3 mpaka kufanikiwa leo tunapozindua. Lakini kwa ufupi ni mchakato ambao tulifanya partnership na taasisi kubwa mbili. Taasisi ya kwanza inaitwa African Aid Foundation na taasisi ya pili, hii African Aid Foundation ni taasisi ambayo ni ya Kitanzania, tunasema ni local partner, lakini tuna taasisi nyingine ambayo ipo nchini Uingereza ambayo pia tunashirikiana nayo inaitwa Books to Africa. Kupitia kwenye ushirikiano huu tumeweza kufanikiwa kusaini makubaliano ambayo yataweza kuruhusu sisi vijana wa Kitanzania kupata vitabu, wastani wa vitabu 20,000 mpaka 30,000 kwa kila mwezi. Lakini pia kupitia ushirikiano huu tumepata mpaka sasa hivi tunapozungumza zaidi ya vitabu 100,000. Na siku chache zilizopita tumepokea container zetu bandarini. Kwa hiyo tumekuja hapa, ili eneo ambalo mnaliona ndio sehemu ambayo kuna godown letu ambapo tumekuja kuviweka vitabu, na hata mnavyoviona ni kwamba bado hata kupangwa havijapangwa kimsingi. Na moja kati ya programs ambazo leo tutazitangaza ni program ya nafasi kwa vijana wa kujitolea, volunteers, ambao watakuja kwa ajili ya kutusaidia kufanya hili zoezi la kuvipanga. Hivi vitabu ambavyo mnaviona hapa ni zaidi ya vitabu 100,000 ambavyo wenzetu wa African Aid Foundation watatupitisha kidogo kwenye aina ya vitabu tulivyonavyo na utaratibu mzima namna tutakavyokuwa tunakwenda nao. Lakini mimi niseme tu kwamba tunashukuru sana wenzetu wa African Aid Foundation, na leo tupo na mkurugenzi wake Mr. Godbless Charles. Tunashukuru sana Books to Africa, taasisi ya Uingereza ambayo wamekubali ombi letu kwa pamoja kwa ajili ya kuleta hivi vitabu. Ni kitu kikubwa sana ambacho hakijawahi kutokea, na kama tulivyosema, hivi si vitabu ambavyo tumevileta kwa ajili ya biashara, ni vitabu ambavyo tumevileta kwa ajili ya kuhakikisha vijana wa Kitanzania wanajifunza. Katika vitu ambavyo sisi tunaviamini kama Smart Generation ni muhimu sana kwa kijana yoyote kuvifanya ili aweze kuwa smart. Moja ni kuwa na maarifa sahihi kwa kitu ambacho anakifanya, ndio maana tumelaunch program ya vitabu leo. Lakini namba 2, tunaamini katika exposure, tour, kutembea pia ni sehemu ya kitu kingine ambacho kinamfanya mtu aweze kuwa vizuri. Kwa hiyo kwenye mlengo huo wa kujifunza leo tunaona hii kitu ambacho tumekifanya. Tunaamini kupitia utaratibu huu tutaweza kufanya kitu kikubwa sana kwa vijana wa Kitanzania. God bless, karibu.
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu kwa siku ya leo, na kwa jina naitwa Godbless Charles na nazungumza kama mtendaji mkuu wa taasisi ya African Aid Foundation. Kama mkurugenzi wa African Smart Generation alivyoeleza awali kwamba ni kweli tumeingia katika mkataba wa makubaliano kwa maana ya partnership, na lengo hasa ni kutekeleza kile ambacho tayari wamekuwa kikifanya katika jamii. Kama jinsi mnavyofahamu, Smart Partnership wamekuwa wakiendesha project ambayo inalenga katika kuwafanya vijana wajenge utamaduni wa kupenda kujisomea, lakini kwa msingi wa kupata maarifa ambayo yanaweza kuwa na msingi katika maisha yao. Sasa maarifa haya au kujisomea huku hakuwezi kutokea bila kuwa na rasilimali. Lazima kuwe kuna vitabu. Na sio kwamba Tanzania haina vitabu. Tanzania ina vitabu vingi. Swala, je, vitabu hivi vinawafikia walengwa? Lakini cha pili, je, kweli vijana wetu wana uwezo wa kuwa na fedha za kwenda kununua vitabu ambavyo of course kwenye bookshop nyingi ukienda unakuta ni vitabu ambavyo ni bei ghali. Kwa hiyo sisi tunataka pia tuone kwamba kijana anapata access ya kujipatia maarifa yake bila kuingia gharama ambayo inaweza kuwa ndiyo kikwazo. Kwa hiyo sisi kama African Aid Foundation tunayo project ambayo inalenga katika kusambaza vitabu Kwa makundi mbalimbali. Kwanza kwa kuanzia na taasisi mbalimbali kama alivyozungumza mkurugenzi, mashule. Kuna watu ambao wako katika jamii, wanaguswa kuendeleza jamii kwa maana kuanzisha community library. Hii ni fursa yao. Vitabu vipo na jamii ipo inahitaji vitabu. Kwa hiyo tunawakaribisha watu kama hao ambao wanataka kwenda kufanya kitu katika jamii, kwa maana wameguswa kufanya kitu katika jamii katika kuboresha elimu. Vitabu vipo, sisi tuko tayari kushirikiana na watu wa aina hiyo. Wako viongozi pengine wa kisiasa wangependa kutumia fursa hii katika kutoa, maanake tunasema katika muda fulani kila binadamu anaweza kufika sehemu na kuamua kutoa katika eneo ambalo anadhani linaweza kuwa na matokeo chanya kwa kiwango kikubwa kutoka kizazi kimoja na kingine. Hii ni fursa pia. Vitabu vipo, njoo fuata utaratibu, unaweza kupata vitabu kwa ajili ya kusaidia kizazi kilichopo. Tunaamini kabisa kwamba maarifa sahihi yanatoka katika utaratibu wa kujisomea. Tunavyo vitabu kuanzia level ya chini kabisa. Unaweza kuona kwa mfano hivi ni vitabu ambavyo tunategemea pale nyumbani unapokuwa na kijana wako, mtoto wako mdogo anapoanza, kwa sababu tunasema mtoto anapoamka, anapofungua jicho akutane na kitabu. Huo ndio utamaduni ambao utamfanya katika umri wake wa ujana aone kabisa maarifa yanatoka wapi. Lakini viko vitabu vya aina nyingi kama tulivyozungumza. Viko vitabu katika level ya chuo kikuu, viko vitabu katika, kwa mfano kuna wasomaji wazuri ambao ni wanapenda novel. Viko vitabu vizuri ambavyo mtu anaweza kujisomea na kupata maarifa. Na nyakati fulani tunajifunza kwa makosa. Sasa makosa yenyewe yako ndani ya vitabu. Unaposoma na kuona kuna mtu alifanya jambo fulani akakosea na hakupata nafasi ya kujirekebisha akaja kuandika. Sasa wewe unaanzia pale ambapo yeye alipoishia. Sasa mambo haya yanapatikana kwenye vitabu hivi. Hivi vitabu ni vingi na tunategemea kabisa kwamba kizazi cha Tanzania tunachokizungumzia sasa hivi ni kizazi ambacho kiende kupata maarifa yake kupitia katika usomaji. Na tunaanza na Smart Partnership Generation kujenga kizazi ambacho kitapata maarifa yake kutoka katika vitabu.
Cha kwanza, hivi ni vitabu kwa ajili ya kujenga rasilimali watu. Tanzania inasifia kwamba ina miti na maziwa na kila kitu. Yes, tuna kila kitu, lakini hatuna rasilimali watu. Na siri ya maendeleo duniani ni rasilimali watu. Kwa hiyo hivi ni vitabu vya kujenga rasilimali watu kuanzia ngazi ya utoto. Kwa hiyo tuna vitabu vya kumtrain mtoto namna ya kusoma, kuna vitabu vya kutrain namna ya kuandika, kuna vitabu vya kutrain namna ya kuhesabu katika ngazi ya kindergarten. Kuna vitabu vya study za primary, masomo yote ya primary hapo. Kuna vitabu vya ngazi ya sekondari, kuanzia bookkeeping, biology, physics, kemia, hesabu. Tuna vitabu vya high school, tuna vitabu vya chuo kikuu kuanzia disciplines za medicine, IT na humanities. Kwa hiyo kama mtu anataka kujua hivi ni vitabu vya aina gani, kwa hiyo tuna vitabu hivyo vya kimfumo. Kwa hiyo kuanzia shule ya msingi mpaka chuo kikuu kwa namna ya kutengeneza skills. Lakini tuna vitabu ambavyo ni specifics. Kwa hiyo kama wale wewe ni mfanyabiashara unataka kuongeza maujanja ya biashara, vipo ni vitabu. Wewe ni mtu wa masoko unataka kuongeza ujanja wako wa masoko, vipo vitabu. Kama wewe ni lawyer unataka kuongeza ujanja kwenye lawyer, vipo. Kama unafanya kwenye entertainment, vipo. Kama wewe ni mwanafasihi, kuna vitabu vya fasihi. Kama ni mtu unapenda novel, kuna vitabu vya novel. Kwa hivyo vitabu 100,000 kwa ajili ya kuboresha rasilimali watu. Kipimo cha maendeleo ya mtu na kipimo cha maendeleo ya taifa kinakuwa define na mstari wa ufahamu. Namna ambavyo mstari wa ufahamu unapanuka ndivyo ambavyo wewe kama mtu maendeleo yako yanaweza kupanuka, na ndivyo kama wewe kama jamii maendeleo ya jamii yanaweza kupanuka. Kwa hiyo kama Smart Generation tunasema noa kisu ukale nyama. Kwa hiyo sasa yale karakana ya kunoa kisu ndio hii hapa, au sio? The more you know, the more unapiga hatua. Kwa hiyo watu labda kuna watu wangeuliza vitabu vya aina gani hivi? Tuna vitabu vya mitaala kuanzia vya kielimu kindergarten mpaka chuo kikuu. Lengo ni kutengeneza rasilimali watu. Sio tu wala watu wakisikia vitabu labda wafikiri vitabu vya motivation. Hivi ni vitabu vya kujenga rasilimali watu, kwa sababu moja ya element ya Smart Generation ni kumake sure kwamba vijana wanakuwa productive kwenye jamii. Sasa huwezi kuwa productive kama una uwezo. Kwa hiyo tunakujengea uwezo. Kwa hiyo tunashirikiana na African Aid na partners wetu kutoka Uingereza, Books to Africa. Kwa hiyo vitabu 20,000 kila mwezi, lakini kwa sasa hivi tuna vitabu zaidi ya 100,000. Kwa hiyo tumesha launch. Kwa maana hiyo basi tunakaribisha kama ni shule, watu ambao wanaendesha shule za chekechea tunawakaribisha, watu ambao wanaendesha shule za primary tunawakaribisha, watu ambao wanaendesha vyuo tunawakaribisha, mataasisi tunawakaribisha, watu ambao wana vikundi pesa na vya kujisomea.
Tunawakaribisha. Cha msingi ni kwamba hapa tuna vitabu ambavyo labda unaweza ongeza kununua 100,000, ongeza kununua 150,000, ongeza kununua 70,000, watu wengi hawawezi kufikia hivyo. Kwa hiyo ndio maana hivi vitabu vimekuja kwa ajili yenu. Kwa hiyo kama kweli mna nia na mnataka hivi vitabu, fika, wasiliana na sisi, tutatengeneza arrangement nzuri, to make sure kwamba vitabu vinaenda mtaani na vinaleta impact. Lakini kama unavyoona bado vitu viko shagalabagala kutoka kwenye container la bandarini. Kwa hiyo pia tunatoa fursa kwa vijana kuvolunteer kuja kupanga vitabu. Sio kupanga, lakini tunataka wapate the feeling na touch ya kuona vitabu vingi. Tunaamini ukiona vitabu vingi utakuwa inspired na wewe kujua vitu vingi. Kwa hiyo kwa vijana ambao watachukua hii fursa ya kuja kuvolunteer, sio tu wataishia kuvolunteer, watapata kujua uwanja ulivyo mpana wa vitabu. Mimi mwenyewe hapa nimekuja kuona uwanja mkubwa wa vitabu. Kuna vitabu kwa mfano vya mtoto mdogo kujifunza lugha, hata anaweza kujifunza Kichina, anaweza kujifunza Kifaransa, anaweza kujifunza Kijerumani, anaweza kujifunza Kiswahili. Kwa hiyo field ni pana sana. So to follow kwenye page yetu ya Smart Generation, nafikiri by Monday tutatoa namna ambavyo volunteer anaweza kuja kujoin hii project. Pia tunapenda watu ambao, nafikiri kuna watu wengi ambao wanafanya jitihada za kujisomea, watufikie. Hivi vitabu havijaja hapa kutoka kwenye gala, hivi vitabu vimekuja kuingia mtaani na sisi ndio madaraja. Kwa hiyo noa kisu ukale nyama.